Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Uhali gani mwanachomoza? Langu jina ni Kalungu Psychomotive na hii ni Command Your Day. Hivi ushakutana na mtu ambaye alikuwa amelala au pengine amelala ndani alafu ni usiku, amefunga mlango, lakini baadaye anaamka tena kwenda kuhakikisha hivi nimefunga kweli? Anakwenda kulala tena, anarudi. Baadaye tena anakuja kuamka, anafungua tena mlango kuhakikisha nimefunga kweli? Mpaka mara tatu wakati mwingine. Ukiona mtu ana ishara hizi au kama ni wewe una hizo ishara, ni moja kwa moja utakuwa unasumbuliwa na tatizo la OCD, Obsession Compulsive Disorder. Hili ni tatizo la kisaikolojia ambalo linamfanya mtu awe na tabia za kurudiarudia vitu, kuhakikisha hakikisha vitu pasipokuwa na maana ya msingi. Watu ambao wanakuwa na tabia ya kukagua kagua vitu zaidi ya mara moja wana shida ya OCD. Of course sio vibaya ku pay attention to details, lakini ikiwa too much, ikiwa excessive, inakuwa harmful. Mtu anakuwa anaangalia angalia, umeweka sukari? Hivi umeweka sukari kweli? Umeweka sukari kweli? Au pengine umeoga? Umeoga? Baada ya masaa mawili umeoga kweli? Ah, si nikwambia nimeoga. Baada ya saa moja hivi umeoga? Sasa mtu anapokuwa na tabia ambazo zinajirudia, inaonyesha zaidi kwamba huyu mtu ana changamoto ya OCD. Nataka tuzungumzie tu ishara na dalili za mtu mwenye tatizo hili. Ishara ya pili, huyu mtu anakuwa na tabia ya kurundika vitu ndani. Ukiingia kwake unaweza ukakutana na vitu vya ovyo ovyo, havina maana ya msingi. Pengine redio mbovu, speaker hazilii, au pengine kuna kitu fulani au makorokoro mengi, mara chaja, si mawayawaya, mavitu vitu havitumiki, vipogo tu ndani. Huyu mtu ana shida. Au pengine ana nguo ambazo ana miaka na miaka hajazivaa, au viatu pengine havivai, havitumiki, lakini vipo tu. Yeye anafurahia akiangalia hivi, akiviona hivi hapo, moyo wake unasuzika. Basi huyu mtu ana shida ya OCD. Na kama ni wewe pia huenda una shida ya OCD. Vitu vingi, na hivyo vitu havina thamani yoyote. Elewa, kurundika vitu visivyokuwa na maana ya msingi ni dalili mojawapo ya tatizo la OCD. Perfectionist. Mtu mwenye OCD, dalili nyingine, anakuwa na sheria kali. Kwa watu ambao wanasoma chuo kikuu, pengine kwa sababu wanakaa kwenye hostel, unaweza ukawa umekaa naye kwenye hostel, katandika kitanda chake vizuri. Kosa ni mtu alale pale bila ruhusa yake. Hiyo inakuwa ni tatizo. Bonge moja ya tatizo. Anaweza akaamsha moto ambao kuzima inaweza ikawa ni ngumu sana. Ni watu ambao wana sheria kali na hawapendi kabisa kushare vitu na mtu mwingine. Pasi anataka iwe pasi yake tu. Begi, begi la kwake tu. Ni mtu ambaye vitu vyake yeye ni vya kwake na sio vya watu wengine, mpaka yeye mwenyewe aamue kukupatia kwamba shika hiki. Sio wachoyo, ila wana sheria kali kweli kweli ambazo ukizivunja au ukivuka mipaka yao utawaona wabaya. Dalili nyingine ya mtu mwenye OCD ni watu ambao wanakuwa na imani yao wenyewe. Ni watu ambao wakiamini kitu, kuja kuwahamisha waamini katika kitu kingine ni ngumu, sababu wao wanakuwa wamechagua kuamini kile ambacho wanakiamini na sio kile ambacho anawaambia waamini. Kwa hiyo ni vigumu kweli kweli kwa wao kuweza kuamini kitu kipya ambacho hawakijui na ambacho hawataki kukielewa. Utapata wakati mgumu sana kumconvince mtu mwenye OCD afanye kitu ambacho yeye hakiamini. Ni ngumu sana, ni ngumu kweli kweli. Watu wenye OCD ni watu ambao hawajayapa kipaumbele sana mahusiano. Kwa hiyo wao kuishi muda mrefu pasipo hata kuwa na mahusiano ni jambo la kawaida. Kwa hiyo usishangae unamkuta mtu pengine ni mtu mzima, yupo single. Usishangae, inaweza kuwa ni ishara au dalili ya kwamba na yeye pia ana OCD. Hajali kuhusu mahusiano, anachojali ni kuhusu maisha yake yeye kama yeye.
Maisha yake na imani yake aliyochagua kuiamini, maisha yake na upekee alionao. Watu wenye tatizo la OCD huwa wanapenda utulivu. Wanapenda utulivu. Wakati mwingine hawapendi sana kuzozana, ila wana uwezo wa kuanzisha mazungumzo na kuyamaliza. Maana yake ni kwamba huwa wanapenda washinde katika kila mgogoro. Kwa hiyo sio watu ambao wanapenda kuongeongea, wanapenda kuzungumza. Na wakizungumza wana taarifa nyingi tu ya vyanzo vyao ambavyo wao wanaziamini. Kwa hiyo ili waweze kukuamini lazima uwe una taarifa zinazoshabihiana na wao. OCD, perfectionist. Watu wenye OCD huwa wanakwama kufanya vitu kwa sababu ya kuhisi havipo sawa. Anaweza akawa anapanga pengine afanye biashara, ila kwa sababu anaamini bado hakijakamilika au bado kuna vitu fulani havipo, hawezi kuanza. Kwa hiyo anataka akianza kitu awe na kila kitu. Hii ni shida yao kubwa sana pia. Kwa hiyo wanatumia muda mrefu sana kuweza kujitafuta ili wafanye kitu kimoja ambacho ni cha kawaida. Ni watu ambao wanajiamini, ni watu ambao pia wanajikubali, na ni watu ambao wanao uwezo wa kupendeza kwa kutumia nguo moja. Anaweza akawa na nguo chache, lakini hizo hizo chache akawa anapendeza nazo. Watu wenye OCD ni watu wa tofauti sana. Je, katika hizi dalili na ishara ambazo nimezitaja hapa, unahisi kuna moja ambayo wewe inakugusa? Au pengine kuna mtu ambaye unahisi ana ishara hizi au ana dalili hizi kati ya hizi ambazo nimezitaja? Kama jibu ni ndio, basi unaweza ukanitafuta, nitakaona namba yangu ya simu nitakayotoa baadaye ili niweze kusaidia unaanzia wapi. Kwa sababu na imani kila mmoja anapaswa kujua upekee alionao ili mwisho wa siku asiwe tatizo kwa mtu mwingine, ili asiwe mzigo kwa mtu mwingine. Watu hawapendi kubeba mizigo isiyobebeka. Unaweza kawa ni mzigo ambao umeshaanza kumchosha anayekubeba, na mwisho wa siku unakaribia kushushwa kwenye mbeleko pasipo wewe kujua. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukatatua changamoto kabla ya kutokea matatizo. Unasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Naitwa Kalungu Psychomotive. Hii ni Command Your Day. Ni follow Instagram Kalungu_Psychomotive, lakini pia tu follow Chomoza News kwa ajili ya kupata taarifa na habari nyingi nyingi ambazo zinahusu maarifa na taarifa za kiimani zaidi. Lakini pia unaweza uka subscribe kwenye YouTube channel yangu kwa kuandika Kalungu Psychomotive kwa kwanza kuweza kupata taarifa na mafunzo mbalimbali ambayo anakuwa anayarusha kule katika channel ya YouTube. Lakini pia vile vile unaweza ukashare linki na mtu mwingine ili aweze kujifunza, kwa sababu unaamini kujifunza hakuna mwisho. Tunaozungumza tunaosema haimaanishi kwamba tunajua vitu vingi kuliko watu wengine ambao hawazungumzi, ila ni Mungu katupa nafasi ya kuweza kusema kwa niaba yao, tukiamini tunao uwezo wa kuweza kutoa mwanga na kutoa uelekeo kwa kile ambacho hakijulikani. Asante sana Mr. Sogolai nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo. Lakini kwa wewe ambao unahitaji sasa kunipata, nipigie kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0755 25 60 39. Asante.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.